Ditto, karibu sana kwenye The Classic.
I say shukran sana. The Classic ni show bora sana kwa upande wangu.
Kweli eh?
Yeah, moja ya show ambazo naweza kutumia muda wangu kuangalia. Mara nyingi na check sana YouTube. Yani inaweza kaa interview imenipita ya mtu. Kuna muda wangu wa kutulia nyumbani.
Bwana.
Basi naenda kwenye page kama ni ya EFM kule, nafungua The Classic, naanza kula madini.
Wacha.
Yani ni show ambayo huwa naipa muda wa kuangalia ambayo yanafanyika.
Shukran sana. Bwana.
Kwa kweli ni show nzuri nzuri sana. Unafanya kitu vizuri sana.
Shukran sana Ditto.
Unajua watu wanasema mwambie mtu kwamba unafanya vizuri yeye mwenyewe.
Bwana nashukuru. Kweli.
Na sio kwa sababu niko kwenye interview, hata tungekutana nje ya radio ningekwambia kaka, ile show yako noma.
Nashukuru sana. Shukran sana. Bana nashukuru sana Ditto, nimefurahi kusikia kutoka kwako na kwa sababu wewe ni miongoni mwa wale wahusika sasa maclassicist. Kwa hiyo kwa sababu wewe umetamka hilo nimefurahia sana. Na leo uko wewe sasa mwenyewe. Kwa hiyo leo ukitoka utaenda kujitizama mwenyewe.
Na nilikuwa naisubiri.
Kweli?
Wanajua Sali ataniita lini hapa? Lini nitaenda kwenye ile show?
Kwa hiyo nimepokea simu yangu ukaona da.
Yani nikasema faster, faster.
Nakumbuka uliniambia tena napahitaji hapo. I say mimi nimefurahi sana pia, ni miaka mingi sana Ditto pia umepotea kwenye ramani. Kwa hiyo umenipa heshima hapa rafiki, yani kwenye ramani ya interview namaanisha.
Yeah. Yeah, sijafanya interview na miaka mingi. Inaweza kufika miaka 6 ama 5 sijakuwa kwenye radio kufanya interview kama artist hivi.
Bwana. Bwana.
Na muda mrefu sana.
Umejificha kwa nini?
Sio kujificha, nipo. Kuna mambo mengine yanaendelea.
Aha.
Na mimi huwa niko hivyo miaka yote, sio mara ya kwanza.
Ni kweli kweli kabisa.
Hata kabla sijaja na ule wimbo uliosema wa Moscow Madam, nilikuwa mbali kama miaka 10 hivi.
Kweli.
So huwa niko hivyo.
Okay.
Yeah.
Ule wimbo tuna historia nao ule mimi na wewe. Unaikumbuka?
Nakumbuka. Nakumbuka sana.
Tutaizungumza baadaye vizuri. Lakini mimi nimefurahi leo na Ditto tuna bana hivi tukitoa tulipokuona kwenye darubini kali kule, kukuona na kukusikia ilikuwa 2000 na ngapi na ngapi ile?
Ile ilitoka 2003 ila ikakubalika sana 2004 kwa sababu ya Mfalme Rhymes.
Na tatu. 2004. So kwa mfano sasa 2003 mpaka 2025 ni miaka 22.
Muda mrefu sana.
Lakini je, tunaweza tukahesabu nyuma ya hapo ya wewe kuexist kwenye game?
Yeah. Mimi nimeanza kufanya mwenyewe muziki nafikiri ni kama mwaka 98.
98. Wow.
Lakini ile kishule shule. So nilikuwa ninaandika darasani na ambao wamesoma na mimi shule ya msingi Kiwanja cha Ndege pale Morogoro, wanakumbuka kwamba ilipokuwa ikifika Ijumaa, so Ijumaa masomo yanawahi kuisha ili Waislamu waende msikitini.
Yeah. Msikitini,
So ilikuwa tukibaki tunapanga madawati darasani, ambaye anapiga show pale ilikuwa ni mimi.
1998 hiyo.
Yeah, na nilikuwa na rap. Unajua wasanii wengi wa nyuma hawakuanza na kuimba.
Sahihi kabisa.
Kuimba ni kitu ambacho kilikuja baadaye.
Baadaye, ni sahihi kabisa.
Tulikuwa sisi tuna rap. So tunaandika lyrics, tunachana enzi zile darasani. So kwa darasa langu ilikuwa ikifika Friday, hiyo ni bata kwa kwenda mbele, ni party.
Na wewe ndo na
Na mimi ndio ninayepiga vitu pale.
mtumbuizaji.
So kutoka pale nikaendelea na hiyo. Nakumbuka kipindi hicho Hard Blasters wakaja na zile
Mimi nilikuwa nataka kwanza hapo hapo. Hapo hapo kwanza kabla tujaenda huko mbali sana huko. 1998. Kwa hiyo tunahesabu official 1998, 99, 2000. Official.
No, official sasa hiyo ni ya kishule shule.
Official.
Official kabisa ya kwenda kwenye majukwaa ilikuwa ni kwenye mashindano ya kurap Morogoro, pale Mango Park Garden.
Okay.
Wasanii wengi wa Morogoro akija nakwambia kulikuwa na hizo movement pale Morogoro. Mango Park Garden tulikuwa tunashindana, kuna talent show. So pale tulikuwa tunashindana kurap, wasanii wengi underground. So kila Jumapili kuanzia saa 8 I think mpaka saa 2 Kunakuwa na umati wa watu pale. So tunakwenda pale tunashindana kwenye mashindano ambayo yanakwenda nusu finali, finali mpaka mwisho.
Finali,
Na wako wasanii wengi walikuwa wanashiriki. Mmoja wa watu ambao walikuwa wananisumbua sana alikuwa ni MC Koba na Yakuza Mob.
Yakuza Mob.
Yes, Yakuza Mob ambao sisi ni kizazi ambacho kilikuja Kina Mbwana, kina Jira.
Kina Mbwana hao. Na Jira, yeah, sure.
Ni kizazi ambacho kilikuja nyuma baada ya kizazi cha wale wakubwa wakubwa kina Squeezer, kina AY, kina Afande. Sisi ndio tulikuwa tunamalizia malizia.
Okay.
Baada ya sisi kuisha kwenda nadhani ndio ikaanza kupotea potea. So nilikuwemo mimi kwenye zile na ni kurap tu.
Alright. Kwa hiyo ilikuwa
Hiyo ndio ilikuwa sasa majukwani. Sema kwamba unaingia kwenye jukwani.
hiyo ilikuwa 2000 tayari.
Hiyo ilikuwa kama 2000, 2001, 2002 pale.
So ni rahisi kusema kwamba Ditto tunamkauntia miaka yake official kabisa ni miaka 25.
Yeah.
Tunakuwa tumeweka wazi hapo, si ndio?
Hiyo iko fair.
Sasa bale Black ye tunafanyaje mwanangu? Miaka 25 kwa Ditto bana. Yani ila kwa Ditto. Miaka 25 sio mchezo mzee.
Yeah.
Miaka 25 kwenye game.
Yeah. Ni muda mrefu sana.
Fantastic mzee. Na bado upo.
Kama kawaida naendelea kuwepo.
Nakumbuka kuna ilikuwa ni interview moja, interview ama speech. Ule bwana Nyerere yule alikuwa anasema, alikuwa anamzungumzia Mheshimiwa Wasira, akasema yupo.
Yupo.
Yupo. So sasa hivi mzee Ditto yupo 2025.
Nipo. Nipo. Yeah.
So ladies and gentlemen, tunaiangalia miaka 25 ya Lameck Ditto ambaye sasa alikuwa ametoka kwenye Dogo Ditto akaja Ditto, mwisho akaamua kulitumia Lameck Ditto. Hii story ama hii safari yote ndio ambayo tunahitaji leo na tutaigusia hapa.
Kama nilivyosema mwanzo, nilishiriki kwenye mashindano yalikuwa yanafanyika Mango Park. Sikuwa nikishinda. Naishia nusu finali, robo finali, out.
Lakini unafika
Na kila siku nipo, kila Jumapili nipo.
Upo.
Sasa baadaye nikasema hebu ngoja nipumzike kushindana hapa, nijaribu jaribu vitu vingine. Kuna mshikaji wangu akanicheki akaniambia, bwana kuna Radio Kweli wameandaa mashindano, kwa uwezo uliokuwa nao mimi nakuomba njoo. Sasa nikamkazia kazia nini, akaniambia wewe njoo. So nilipokwenda pale DDC, sasa Mango Park ni stories zile za huko mwanzo. Kuna ukumbi mwingine huko pale Morogoro unaitwa DDC.
Okay.
So nikaenda pale ndio kulikuwa na hayo mashindano ya Radio Kweli. Sasa nilikuwa na jiwe langu nimelihifadhi. Kumbuka nimeliandika, nimekaa nalo, ndio ile dunia ina mambo ile. Dunia ina mambo, dunia ina mambo. Ingia kwenye mitaa. Nilikuwa nalo pembeni. So nilipofika pale nikasema kete yangu ya kwanza kuanza nayo ni huu wimbo.
Eba.
So nilipopewa, nilimwomba jamaa akanipa beat ya Jaru. Kuna wimbo mmoja wa Jaru umehit sana.
Hala.
Una beat fulani hivi.
Hala au Racing Against Time.
Kitu kama hicho. So baada ya kunipa ile beat, nilipofika pale nikawapa beat yangu nini wakaweka, nikaanza kuchana ile dunia na mambo. Ditto nashika peni kwenye fani najongea. Baada ya muda mrefu sana ya kutoshiriki mashindano, nilipopiga line kama 4 tu, stage yote ikavamiwa.
Watu
Watu wakatapika pale. Chips zikakaangwa sana.
Ndicho ilikuwa nataka kusema.
So chips zilivyokaangwa vya kutosha kabisa, kwanza DJ atulize muziki.
Munkari.
Akasema tulia tulia tulia. Jamani mnavamia stage. Tunataka aanze tena. So ngoma ikaanza. So ilipoanza nikapiga tena, nikapiga mpaka mwisho nikamaliza. Sasa wakati namaliza naenda kukaa kwenye siti yangu ambayo nilikuwa nayo, akanifuata mtu ambaye baadaye ndo nilijua kwamba ni Juma Mjivuni. Kuna jamaa mmoja Juma Mjivuni kwa Ghetto Boys.
Juma Mjivuni. Yeah, ndio, yeah.
Akanifuata, alo, mkubwa anakuita. Unajua Juma Mjivuni anaongea juu yake fulani, mkubwa anakuita. Nikamwambia mkubwa afande yule. Nikamuona afande amekaa kwenye kutoka kwa DJ pembeni. Unajua wengi niliokuwa nalo wakati na chana pale, unajua ukiwa mdogo una experience, unajua kuna msanii una uoga fulani hivi, hata watu nilikuwa siwaoni. Ukiniambia nikumbuke kwamba afande alikaa pale, sikumbuki. Yaani mimi pale nilikuwa kama nina mawenge mawenge.
Shapagawa.
Yeah, kwa hiyo sasa Juma aliponifuata akanipeleka kwa afande. Nilipokuta afande pale, swali la kwanza akaniuliza, dogo unakaa wapi? Nikamwambia bwana mimi nakaa Masika.
Kwa watu wa Morogoro wananielewa. Masika. Kama mimi nakaa Masika. Nikamwambia mbona Masika na nyumbani kwangu ni karibu, hujawahi kuja hata kugonga nikusikie pale, una uwezo mkubwa mno.
Du.
Nikamwambia asante, nilikuwa na mipango ya kuja. Si ndio?
Na ni kweli ilikuwepo mipango.
Nilikuwa nikimuona namuogopa, lakini nasema siku moja nitamfuata nizungumze naye, huenda akaona ambacho niko nacho.
Ah, okay.
So akaniambia kesho njoo nyumbani. Unapajua nyumbani? Nikamwambia napajua. Wewe msanii mkubwa Morogoro, hizo Morogoro Afande Sele. Huwezi kutopajua nyumbani kwake, huwezi kutomjua yeye, yani tunda ndo kadogo dogo na kenyewe ni maarufu kweli kweli pale Morogoro.
Legend kabisa. Sure.
So nyumbani kwake nilikuwa napajua Boma Road. Nikaenda Boma Road, nikafika pale, ndio safari ikawa imeanza. Na wachekeshaga watu kwamba nilipofika kwa Afande nilijua yale makochi yake ni ya kijani baadaye sana.
Ema.
Siku zote nilikuwa najua ni ya njano. Wenge.
Yaani ukifika ile shikamoo blaza nini, yani hujui uangalie hata vitu na muangalia yeye kidogo.
Yes. Na ni mkubwa, ni mkubwa. Kwa sababu nakumbuka Afande kipindi ana ile Mkuki Moyoni, ana launch album ambayo ali launch pale Morogoro, ile rekodi moja kubwa sana.
Ah, yeah.
Mimi nilikuwa nje, sina kiingilio, namsikiliza ndani anapiga vitu, sina kiingilio, ambao wakubwa wakubwa zaidi mimi wanapanda ukuta wanaingia, mimi siwezi.
Yeah.
So nilikaa nje ya uwanja wa Jamhuri, nasikia, nakumbuka alikuwa Juma Nature na Juma Nature ama Crazy GK, kitu kama hicho, Sister Sister ile ndio wana perform muda ule. So ni mtu ambaye nilikuwa namuadmire toka kipindi hicho kwamba ni msanii mkubwa, anafanya kazi nzuri sana.
Okay.
So mimi kwenda kumkaribia na kaa naye hapa na hapa, wenge huwezi kukosa wenge. So safari ilianzia pale.
Yes.
So nilishinda kwenye hilo shindano la DDC ambalo Afande yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, na alikuwa mgeni rasmi pale Afande.
La radio. Ah, kwa kumbe alikuwa mgeni rasmi pale. Okay.
So na yeye ndo aliponiona mimi pale, ndo tulipokutana.
Okay.
Safari yote ya hiki chote tunachokifanya sasa hivi ilianzia pale.
Pale. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa kabisa.
Yeah. Yes.
I say shout out kwa Radio Ukweli hiyo ambayo walianza, kwa sababu ndo ilikupa hiyo safari, ilikupa hiyo safari.
Yeah.
So wakati mwingine historia inabidi tuibakie, iheshimiwe kama ilivyo. So unajua, kwa hiyo tunaiacha hapo hapo ilivyo.
Yes. Yeah.
Congratulations bana, hiyo ilikuwa ni hatua nzuri. Sasa hapo umemtaja Ja Rule hapo. Yeye ndo alikuwa inspiration ama kulikuwa kuna wengine?
Ah no, beat yake, nyimbo yake ilikuwa nzuri, ilikuwa na beat nzuri.
Nafikiri katika kipindi hicho ilikuwa kama sio Hala basi ilikuwa Racing Against Time.
Kitu kama sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka ilikuwa ni instrument ya Ja Rule.
Ja Rule, okay.
Kwa sababu kipindi kile ulikuwa uchukui instrument yako, unachukua za wanamuziki ambazo zimehit and then unazifanyia mazoezi kila siku. So ilikuwa ni nyimbo ni wimbo wa Ja Rule.
Okay. So inspiration nani alikuwa?
Kwa mimi, watu ambao nilikuwa na wasikiliza ama kuwafuatilia, mimi nilikuwa ni shabiki wa muziki. Nilikuwa nampenda sana Nas, yani Nas alikuwa ngoma zake hata ilikuwa zile tuko shule, unajua tunabishana Nas na Jay-Z. Mimi nilikuwa nakaa upande wa Nas.
That's it. Nas, okay.
Yeah. So nilikuwa namkubali, namfuatilia sana, na kwa Bongo nilikuwa nachana sana nyimbo za Professor J. Ndio maana watu hawajui hiyo siri. Ukisikiliza Dunia Ina Mambo umetulia vizuri sana. Kuna namna fulani unampatapata kama profesa kwa mbali.
Professor, ni kweli, ya, ni kweli.
Kwa sababu mimi nilikuwa na hizo kwenye nikikaa mwenyewe mashule wapi, zilikuwa ngoma za Brasters zile, hasa verse za Professor. Nilikuwa napiga sana zile. Nilikuwa natembea nazo sana. So alikuwa ni moja kati ya wanamuziki ambaye kwa kipindi kile ukiacha hao wa US, Professor nilikuwa namfuatilia sana.
Professor J. Kwa asilimia kubwa kila mtu ambaye amekuja alianzia kwenye rap Professor na anamtaja.
Yeah.
Unajua, na wewe umekuja pia umemtaja Professor J. Mungu aendelee kumpa nuru na nguvu, au sio bana? Kupitia mitihani ambayo umepitia ile.
Amina, amina.
Sijui walau wewe tu kwa wasifu wako huo una hicho unachoona, sio wewe peke yako. Ukimsikia Nikki Mbishi anakuambia Professor J, ukimsikia wewe anakuambia, yani everybody Professor J, Professor J. How una kwa in one jina moja unaweza kumdescribe vipi yani?
Professor for me alikuja kama zawadi ya huu muziki wetu wa Tanzania.
Ukisikiliza alichokuwa anakifanya, hasa ile albamu ya Machozi, Jasho na Damu, ukisikiliza ngoma mle moja moja, ukiangalia mimi kwenye mitandao huko utaona natupia sana vitu, naeka na nyimbo zake sana, tathmini sijui nini zile.
Yeah.
So ukimsikiliza alichokuwa anakifanya na jinsi ambavyo ubora wa kazi yake ulikuwa, mimi namdescribe kama alikuwa ni zawadi kwa muziki wetu wa Tanzania, na amesaidia kuweka msingi wa kila ambacho tunafanya sasa hivi. Unajua, ukizungumza msingi ni pamoja na kwamba sisi alituvutia kufanya ambacho tunakifanya, ndio kama kile alichokianza ndio kilianzisha pia na safari zetu sisi kama wasanii. Kwa sababu Profesa ni mtu ambaye alitupa nguvu ya kuamini kwamba inawezekana hii kitu kuwa biashara na kuiandika vizuri na watu wakaikubali kwa kiwango kile. So mimi namuona kama ni zawadi kwa muziki wa Tanzania, hasa wa sisi vijana.
Alright.
Yeah.
Safi sana because nitajia tu hapo na namna ambavyo kweli, kwa sababu pia moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinatuvutia ni uandishi, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Hata tulipokusikia kwenye Darubini Kali, Afande is Afande, everybody knows kwamba Afande Sele uwezo wake wa kuandika, lakini kumsikia Dogo, yani mtu ambaye anaitwa kama Dogo katika uandishi ule ambao ulikuja nao haikuwa kitu cha kawaida.
Ndio. Yes, yes. Mkubwa, mkubwa sana. Wa Darubini Kali.
Yes.
Darubini Kali sikuandika mimi.
Ah, okay. The lyrics zile hazikuwa zako.
No, Darubini Kali mimi sikuiandika. Mimi niliandika Dunia na Mambo.
Dunia na Mambo.
Dunia na Mambo
Ah, lakini si ulishiriki kwenye Darubini Kali?
nilishiriki kuimba, lakini wimbo Afande alishauandika wote.
Kuimba, ya. Aliuandika wote.
Wote.
Kwa zile sehemu ambazo mlikuwa mnajibizana hazikuwa
Tena mwanzo Afande alikuwa ajibizani, alikuwa na rap yenyewe kama yenyewe.
yote. Ah, okay.
Aliyemshauri bwana, kwani usimweke Dogo? Kwa sababu mimi Afande alikuwa akimaliza kuimba Darubini Kali, wanaweka biti, mimi naimba Dunia na Mambo.
Dunia na Mambo, okay.
Kabla Afande hajaandika ile verse yake. Kabla hajaandika ile verse yake. So walikuwa Afande alikuwa akiwaona watu, Dogo huyu noma, akiniwekea beat. Nafikiri kuna beat fulani alipewaga na Mr. Two, aliniambiaga pale kwamba hizi beat nilipewaga na Mr. Two. So ananiwekea mimi napiga Dunia na Mambo pale. So ikatokea mle ndani wakawa wanapenda sana ninachokifanya, akiwemo huyo Juma Mjivuni. So Juma akamshauri Sele, akamwambia bwana, sikiliza, ninavyokusikia kwenye huu wimbo, hebu kwa nini usifanye kama mnajibizana na huyu Dogo?
Na Dito, na Dogo, yeah.
Mimi naona kama itatoka nzuri. Nafikiri akampa idea ya kuna wimbo wa Tupac. Alikuwa anajibizana sina kina nani. Akampa hiyo idea.
Maybe na Snoop Dogg yule.
Akasema tukifanya kama hivi itakuwa nzuri zaidi. Ndio Afande akakubali hiyo idea yake. So Afande akaniambia basi Ditto, tugawane. Mimi nikisema hivi, wewe utasema hivi. Sasa na wimbo si ninaujua, anaufanyia mazoezi kila siku.
Yeah.
So alipojaribu Afande anasema nani wote kimya, mimi najibu nachotakiwa kujibu. Afande anasema wote wote kimya.
Kujibu. Wote kimya, yeah.
So ile ilikuwa anachana mwenyewe. Afande anasema wote wote kimya. Anachana yeye mwenyewe tu alikuwa.
Ah, alikuwa anaupiga mwenyewe, alright.
So akasema Ditto utachukua line hii, mimi napiga line hii. Nikipiga line hii utachukua line hii.
Okay.
Basi ndio tulipoitengeneza, lakini ilikuwa ni idea ya Juma. So sio wimbo ambao mimi niliuandika chochote Darubini Kali.
Okay. Okay.
Hata ile chorus Afande alikuwa nayo alitengeneza mwenyewe na alikuwa aimbi vile, lakini alikuwa anaimba mimi ni msanii, ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii.
Mwenyewe.
Aliyebadilisha ile chorus kuwa mimi ni msanii, mimi ni msanii ni Daz Baba.
Okay.
Yes, Daz tulipokutana studio sasa kwa P-Funk.
Daz alikuwepo pale? Ah, kwa P-Funk, okay.
So I think Afande aliona huyu dogo, huyu Ditto ni dogo, ngoja nipate mtu kama Daz Baba ndio aimbe hii chorus.
Chorus. Ah, okay.
So akaniambia mimi niimbe ile melody, Daz Baba iweke vizuri, yeye ndo arekodi ile chorus. Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa naimba ile chorus, P-Funk alikuwepo Majani.
Eh.
Amenisikiliza. Hakuwa anakaa sana, alikuwa anakuja anachungulia tunavyofanya, anaondoka. Anakuja anachungulia tunavyofanya, anaondoka.
Anaondoka.
Sasa nilipomwimbia ile chorus Daz, ndo akaibadilisha kutoka kule mimi ni msanii, ni msanii, kioo cha jamii, ndo akailembesha kuwa mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii. Ukisikia ile tone ile, Daz Baba ile, ukisikiza vizuri.
Eh. Okay.
So Baada ya Daz kurekod na pia namrekodi, pia akawashauri akamwambia, sikilizeni, aimbe dogo huyu, aimbe dogo.
Okay.
Dogo nenda kaimbe. So aliyeniambia mimi niimbe chorus ya Darubini Kali alikuwa ni Majani.
Okay. From Daz
So nilikuwa naifanyia mimi mazoezi nyumbani, lakini tulipokuja Afande akataka chorus aimbe Daz, alafu mimi niendelee naye kwenye verse.
Daz Baba, okay.
Si ndio? So P-Funk kwa sababu alinisikia nimeimba kwa katoni kangu kale ka utoto kalivyokuwa, akawaambia sikilizeni, acha aimbe dogo hii chorus.
Ka utoto ya.
Unajua P-Funk anaongea dogo dogo, nenda kaimbe dogo dogo ndio naua bwana hii, nenda kaimbe igoma. So ndio mimi kubaki kwenye ile chorus, lakini kwa tayari Daz Baba ameshaibadilisha.
Ameshaipiga.
Daz Baba amebadilisha ile tone ilivyokuwa mwanzo, akaiboresha kuwa bora vile unavyoisikia sasa hivi.
Ebare.
So mimi ndo naenda kuimba mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii. Ukisikia ninavyoitika kioo cha jamii ni Daz Baba nani?
Daz Baba, yeah.
Yeah.
Tunaomba tutoe shoutouts nyingi sana kwanza kwa P-Funk Majani mwenyewe ambaye aliona kwamba Ditto akiingiza hapo itakuwa ime fit vizuri. Na ukiachana na hivyo tutatoa tena shoutouts nyingine kwa Mkali Daz Baba ambaye yeye aliamua kuswitch, ama aliswitch hicho kiitikio kikakaa hivi ambavyo kinasikika sasa hivi kutoka kile ambacho Ditto alituambia hapa kilivyokuwa kina sound na kukaa hivyo, na Ditto pia kuja kupita. So shout out kwa Daz Baba, alikuja hapa kwenye The Classic, and shout out to P-Funk Majani pia. Legacy ya Majani inaishi hapo, unajua.
Kubwa sana.
Legacy ya Majani inaishi hapo katika kila hadithi ya wimbo fulani utasikia Majani alifanya kitu fulani na pia kutoa nafasi.
Kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo kama alikuona wewe kwa kijana mdogo namna hiyo, ilikuwa hatari sana. So Darubini Kali likatoka bwana mzee wangu, na kila sehemu Afande Sele featuring Dogo Ditto, Afande Sele featuring Dogo Ditto. At that age udogo huo ulikuwa sio mzigo mzito kweli wakati ule.
Nikwambie kitu ambacho sijai kusema. Kipindi huo wimbo unataka kutoka, pia alimpigia Sele, huyu dogo sasa tunamhitaji huyu. Afande akasema, huyu anaitwa Ditto huyu. So P-Funk ndo akaandika Dogo Ditto.
Hata jina kumbe lilikuwa la bwana P-Funk tena one more time.
Yeye ndo akaandika Dogo Ditto kwa sababu alipiga simu, inaonekana kama ilikuwa ni faster faster anaupeleka redioni. So akampigia Sele, nakumbuka mpaka leo niko na Sele.
Okay.
Unajua nyimbo kipindi kile anaamua kutoa ni P-Funk.
Alikuwa anasipeleka mwenyewe, yani kweli.
Yes, amempigia simu pale, niko na Sele, namsikia anamwambia, huyu anaitwa Ditto, huyu dogo anaitwa Ditto. Sasa najua P-Funk kabisa, huyo dogo jina lake ni nani sasa tuandike hapa. Sio?
Tuandike mzee.
Akamwambia huyo dogo anaitwa Ditto. So ndo P-Funk akaandika Dogo Ditto.
Okay.
Kipindi ambacho mimi wimbo nausikia kwa mara ya kwanza, nilikuwa sehemu na mwenzangu mmoja ambao tunakaa naye pale kwa Afande. Mimi nilikuwa nakaa kwa Afande kipindi hicho.
Okay.
Tumeenda sehemu kuchukua kiepe. So tumekaa, umepigwa ule wimbo. Kupigwa pale kwenye kiepe ndio mimi mara ya kwanza najisikia kwenye radio.
Kwenye
Watu pale wanamzungumzia Dogo Ditto ambaye ni mimi.
Da.
Lakini hawajui kama ni mimi. Sasa yule jamaa anavyomuongelea huyo Dogo Ditto, yule kasoma shule mji mkuu. Kuna shule moja ya mji mkuu pale Morogoro. Hapo mimi sijasoma. Sijasoma hapo. Kasoma mji mkuu.
Unasikia kamba.
Sasa jamaa anapiga kamba, mimi pale nakula kiepe. Nachukua nasubiri kiepe ndo kina kangu. So niko mwenzangu ananifinya. Amemsikia huyo. Alimzungumzia Dogo Ditto mwingine kabisa pale. Ilikuwa ni mara ya kwanza mimi.
Kajitengenezea taswira yake.
Ndio siku ambayo mimi najisikia. So ni wimbo ambao ulitoka kwa nguvu na nadhani ulinisaidia sana kuonyesha kwamba huyu dogo ana uwezo, ana kipaji.
Kweli.
So ni kitu ambacho alikiona Afande mapema. So akanisaidia kukileta sasa kwa Watanzania wote. Na ni wimbo ambao ulinipitisha sehemu nyingi mno na kujifunza mambo mengi. Na ni wimbo ambao utabaki hata siku sipo.
Yeah, Darubini Kali inabaki, yeah.
Utakuwepo, watu wataendelea kusikiliza huo wimbo na kuenjoy hiyo kazi ambayo tuliifanya.
Okay. Huyu muuza chips huyu baadaye alikuja akakutambua kweli?
Hapana.
Au kurudi tena?
No, sikurudi tena. Sikumbuki kama nilirudi. Hakunitambua tena.
Hakukutambua tena.
Sema nilikuwa napiga sana story na watu tulivyotoka, sababu ile nilikuwa naye mshikaji wangu akawa anamhadithia kila mtu, basi tumemkuta mtu anamhadithia huyo Dogo Ditto.
Anamjali. And this is ndio Jamii ilivyokuwa wakati ule, kwa sababu hatukuwa na mtandao.
Yeah, tulikuwa na mitandao, tulikuwa na nini.
Mitandao nini, unajua mtu mpaka siku muone, ndio hiyo nadhani ilikuwa ndio maana watu walikuwa wanajaa kwenye show kumuona mtu fulani.
Yeah. Sana, sana, walikuwa wanajaa sana.
Yani yeah. I say sawa, kama uko zako YouTube hapo ingia bwana EFM Tanzania, tuko live hapo na una drop your comments hapo pia. Wanetu wanatupeleka hapo, kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo. Nimemwona hapa mtu mmoja anaitwa Kelly anasema Kuvi Misuti Kibonge Tozi, mtangazaji wa kimataifa. Ala, asante bwana. Namkubali sana Ditto kwani ni msanii wangu pendwa sana, naipenda sana nyimbo napenda sana nyimbo zake, au sio bwana? DJ Black ni the best DJ, mwamba fundi sana. Of course bwana, ndio maana yupo kwenye The Classic hapa. Sasa drop your comment hapo kwenye The Classic hapa hapo YouTube EFM Tanzania, na tutakuja kuisoma. Ditto ametupa taarifa za namna ambavyo Darubini Kali iliweza kufungua milango mingine mingi kabisa hapo, na namna ambavyo iliweza kupokelewa kwa ukubwa kabisa Tanzania nzima. Watu walikuja kuanza walau kupata kukuona hivi ilipotoka ile video hii.
Yeah. Yeah.
Overall zile nimepiga pale, wewe ndo fundi pale.
Mimi ndo fundi.
Nadhani pia sijui kwa kiasi gani iliongeza ule upendo. One thing about for sure, when Afande Sele came out, ilikuwa ni ngumu sana kumchukia Afande Sele.
Ngumu.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kuwachukia watu wote ambao walikuwa wako na Afande Sele.
Kabisa.
Sasa that age na watu walikuwa wakikuona mdogo mdogo. That video kwanza, video. It was a simple video kabisa, haikuwa na makeke mengi, lakini na wewe ulipokuwa unacheza cheza mle na spana zile na nini.
Yeah, very simple.
Very interesting. Sijui kwa namna gani unadhani iliweza kuwasaidia kuwasogeza pale.
Ilitu boost sana.
Na yale maeneo location samahani.
Ile ilikuwa Mindu Morogoro. Afande ni Morogoro, yani unajua wale watu ambao Morogoro iko kwenye moyo wake ni Afande.
Kabisa.
So hata vitu vyake vingi alikuwa anafanya Morogoro. Kumbuka hata launch ya albamu yake wasanii wengi wanafanya launch Dar es Salaam, Diamond Jubilee kipindi kile, hivyo kama hivyo, sio?
Yeah.
Afande akafanya launch Jamhuri Stadium. So hata video akaijaza historia kabisa.
Akaijaza historia kabisa.
Ile video ilifanyika Mindu. Kuna sehemu moja kama unaenda Iringa, kuna lile bwawa linaitwa Mindu.
Yeah.
So tulifanya pembeni kwenye barabara, nafikiri na Two Eyes Production walikuwa wanaitwa.
Two Eyes Production, yeah.
Ndo Frank Mtao, yes, ndo tulifanya naye pale.
Bwana Frank Mtao yule. Naikumbuka rangi zake zile.
Ilikuwa yes. Ilikuwa ni video nzuri sana ambayo ilitusogeza hasa, na nakumbuka kipindi kile TV zimeshaanza kuwa na nguvu.
Yeah, ndio maana tukakuona
Yes, zilikuwa zishaanza kuwa na nguvu ukikaa kwenye matop 5, matop 10. So hata ilikuwa inatusaidia sasa watu kutujua, kwa sababu wengi walikuwa wanatusikia tu.
namna ambapo video ya Darubini Kali iliweza kuwachukua, na wakati ule ulikuwa mdogo kabisa, na ukawa unazungumzia yale maeneo yalikuwa yanaitwa Mindu, eh? Yeah, maeneo ya Mindu pale, yeah. Ehe, kwa hiyo ile video ukasema ilibadilisha kidogo mambo, na watu wakaanza kujua.
Ilibadilisha sasa, ikaua zile issue za unakaa na mtengeneza chips anakuzungumzia kwa sababu hajawahi kukuona. So watu wote ambao nilikuwa nikikutana nao tayari wakawa wananijua.
Hajawahi kukuona.
Nikitembea mtaani ikawa tofauti. Nikiwa popote tayari watu wanajua, Dogo Ditto yule, kwa sababu wameniona kwenye TV. So ilileta mabadiliko makubwa sana ya sisi kama sisi, na nadhani kutokea pale hata utambulisho wetu sisi kama Ghetto Boys ukawa mkubwa mno. Nakumbuka kuna hata nguo tulikuwa tunavaa, mashabiki zetu walikuwa wanavaa hizo hizo kwenye viwanja.
Bana.
Kwa hiyo videos zilikuja kutupeleka sasa images zetu kwa watu, watu watujue sisi kama sisi.
Okay.
Ilitoa mchango mkubwa sana.
Nini ambacho kilikuwepo hapa mpaka ukaja na wimbo huu?
Huu wimbo idea niliipata kwenye maisha ambayo yalinizunguka kipindi kile.
Okay.
Unajua mimi ni mtoto wa Masika, mtaa wa Kingo. Yaani ukitaka kusema dunia ina mambo ni lile eneo. So huu wimbo kila nilichoandika ni maisha ambayo yalikuwa yanaendelea katika lile eneo. So hata lines kwa mfano nasema sijui anamtaka dada akamtaka kaka, kaka naye katamani kasema ondoa shaka. Ilikuwa ni mambo ya pale. Na watu wote ambao wanakaa pale Masika kipindi kile, kipindi wimbo umetoka, Nilikuwa nikikutana nao ananiambia, afu wewe, yani wewe umeenda kuimba mambo yetu, umeenda kutoa siri zetu.
Umeenda kutuchoresha.
So ule wimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni maisha ya ambapo mimi nilikulia. Masika, watu wa Morogoro wanajua Masika, Kingo, Ngoto, yale maeneo, dunia ina mambo.
Bana.
Dunia ina mambo kweli kweli. So ni idea ambayo niliipata kutoka pale, na nakumbuka wakati nauandika nikasema ni lazima niutengeneze katika namna ambayo kama inani introduce. Ndio maana nikasema Ditto nashika peni kwenye fani najongea, nasema kuwa makini sikia nachongea.
Yeah.
Pale mimi nilikuwa nanyoosha, dunia ina mambo toka kitambo, dunia hii imejaa chuki na masimango. Ile P-Funk kanipiga break pale. Si ndio?
Yeah.
Kanipiga break pale P-Funk. Ile mimi nilikuwa na unganisha.
Yeah.
So yalikuwa ni maisha ya mtaani kwetu.
Okay.
So kila kipande ni kuna mtu alikuwa ananijia kichwani ya kitu ambacho amekifanya. Nakumbuka hata kuna mstari ule wa jua kali mpaka mfukoni, ule alizungumza mraibu mmoja wa madawa ya kulevya.
Wa madawa ya kulevya. Da.
Nilikuwa niko pale Masika, kulikuwa na kibanda kinaonyesha movie. Siku hizi vibanda umiza watu wanaangalia mpira.
Yeah.
Enzetu tulikuwa tunaenda kuangalia, enzetu tunavyoita sisi Chuck Norris, Bruce Lee, sijui nani, ndio tulikuwa tunaenda kucheki pale.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Unakuta kwenye ubao, siku hizi ubao unakuta Simba versus Yanga. Sisi unakuta ubao umewekwa cover ya Chuck Norris, cover ya Bruce Lee, Jet Li, nini, Commando Kipenzi.
Komando Kipenzi. Movie inarudiwa hata mara 100.
So wakati nimeingia mle, yule teja akasema, mwanangu jua kali mpaka mfukoni.
Yeah.
Mimi ndo nikaichukua ile nikasema hii naiongeza kwenye nyimbo yangu. Ndio akasema jua kali mpaka mfukoni, niliipata pale. Na nilikuwa na mwanangu mmoja tuligombania ile line.
Bana,
Anasema, hii nimeiwahi mimi. Umeiwahi vipi bwana, nishachukua mimi, nishakaa sikiliza hapa.
umewahi vipi?
So ni wimbo ambao mimi niliutunga kwa kuchukua maisha ambayo nilikuwa naishi katika yale maeneo. So ukiusikiliza ule wimbo mwanzo mpaka mwisho ni mitaa ile, Masika, Kingo, Ngoto, mitaa ile. Yeah.
Sasa majirani baada ya kukuona wewe mbea hawajakufukuza wala kwa sababu ushawaimba.
Wengi walikuwa wanacheka. Wanasema ni wewe, na wanataja hapa, sio umemzungumzia fulani hapa.
Yeah.
Hapa umemzungumzia fulani.
Bana.
Hapa umemzungumzia fulani, wanataja, wanajua. So wengi hakuna, bahati nzuri unajua wimbo muziki ni muziki, eh?
Yeah.
Hakuna ambaye alikasirika. Wengi walikutana wanacheka, wanasema mtoto wewe.
Lakini kwa sababu pia si ulikuwa dogo.
Ya, nilikuwa dogo.
Kwa hiyo watu, unajua watu wana
Walikuwa wanani protect sana.
uwe dogo na nini. Udogo mtundu mtundu sana, kumbe ndio ushawapopoa sio.
Raha udogo.
So that time mpaka Afande akaamua huu ndo uende. Unajua tayari hapo ushakuwa kwenye hima yake, sio? Akaamua kwamba huu uende, na akaamua kutia naye verse yake na nini. Nini hasa msukumo ulikuwa ni nini hapo yani? Kwa sababu haikuwa rahisi. Yeye mwenyewe alikuwa tayari bado ana project hapo zinaendelea na wa moto kabisa hapo.
Yeah, alikuwa anaandaa album. Alikuwa anaandaa ile album ya Darubini Kali. Akaniambia hivi, dogo, kwa mziki ulivyo ni lazima ukae kwenye hii album ili mashabiki zangu watakusikia vizuri hapa. Tunaweza tukautoa huu wimbo ukaenda redioni kama kawaida, utapigwa tu, utafanya nini? Utapotea. Nataka kuweka kwenye albamu yangu ili nitumie fursa hii wasikilize, mashabiki zangu wakusikilize kwa umakini. Sasa kumbuka ni wimbo ambao alinikuta nao kwenye talent show. Unajua Afande mimi alinikubali na chana huu wimbo.
Yeah, ndio.
Yeah, so swala la kuamua kwamba ni mzuri sio mzuri kwa linaanzia pale.
Pale, yeah.
So Afande alinisikia toka pale, na hata ushindi ambao nilishinda pale, nilishinda kwa sababu ya huu wimbo. So nilipofika pia akaniwekea ratiba ya mazoezi. Unajua wanamuziki sasa hivi wanaingia studio anarekodi tu wimbo usiku mmoja, wimbo umetoka kesho yake. Sisi tunakaa na wimbo mwaka mzima, unaona ratiba ya kufanya mazoezi kila jioni kama wacheza mpira. So tunakaa pale wengi, anaweka beat, mnaanza kuchana. So wimbo ambao mimi nilikuwa nachana muda wote ni huu, na ulitokea kupendwa na watu wengi sana katika eneo lile, wale washikaji kina KO, Karim Omari, nani wale walikuwa akija watu wanasema dogo, wanaweka beat, hebu piga sasa ile nyimbo, piga Dunia na Mambo, napiga Dunia na Mambo.
Yeah. Yeah.
So ni wimbo ambao ulipendwa sana na Afande aliupenda sana. So nilipoenda kurekodi Darubini Kali, P-Funk pia alikubali sana uwezo Wangu. So siku moja Afande akaniambia, bwana, naenda Dar es Salaam, P-Funk ameniita, si ndio? Naweza kurudi na biti ya Dunia Ina Mambo, huo wimbo unaofuata kurekodiwa. Sasa chorus yangu alikuwa anaijua Juma Mjivuni. So alipokwenda kule akaiimba Bongo Record, wakatengeneza beat.
Ah, okay.
Ilipokuja wakaniletea mimi ndo nikaanza kufanyia tena mazoezi. Yaani nimefanya mazoezi na biti nyingine.
Ah, okay.
Ilipokuja biti nyingine nimefanya mazoezi tena miezi 6.
Eh bana.
Miezi 6 tena na uchana hujarekodiwa.
Eh bana.
And then baada ya hapo
6 months sio mchezo.
ndo tukaenda Bongo Records kwa producer ambaye mimi naanza mziki namuota P-Funk, nasema ni siku moja lazima nikarekodi na P-Funk.
Mlikuwa mnamuita Zungu au Mzungu.
Nikasema lazima nikarekodi na P-Funk. So nilipofika tukautengeneza ule wimbo ukasound vizuri.
Okay.
So baada ya Darubini Kali nadhani wimbo unaofuata kutoka ulikuwa ni Dunia Ina Mambo. So Dunia Ina Mambo ndio, yes.
Yeah, ndio zilifuatana hizo.
So Dunia Ina Mambo ilitoka baada tu ya Mfalme wa Rhymes. Ikafuata Dunia Ina Mambo.
Ina Mambo. Na ilikuwa kama inaakisi hivi kilichotokea kule, watu wamegoma nini.
Na yes. Kipindi kile kila mtu kalalamika, Afande astahili, ingawa mimi nilikuwa naye anastahili 100%.
Yeah. Yeah.
Alipanga karata zake vizuri sana.
Unamwambiaje Sogi?
Sogi ni anko wangu. Sogi ni anko wangu, lakini katika hili unajua bwana, Darubini Kali iliamuliwa na Mfalme wa Rhymes iliamuliwa na jinsi ambavyo Afande alipanga karata zake.
Yeah, kabisa.
Yaani zile nyimbo alianza na ile kama nitapata ukimwi, aliimba na K Basil.
Yeah.
Message imo, beat sio kitoto, ananyooka, unamsikiliza anaeleweka.
Yeah, na kipindi kile ukimwi ndo topic ya.
Sasa alipotoka ile kete yake ya pili ilikuwa ni mtazamo. Ilikuwa ni mtazamo.
Ambao ni noma kabisa.
Unoma wa mtazamo unauona kabisa.
Kila mtu anajua.
Si ndio?
Yeah, kabisa.
Kete yake ya tatu ilikuwa ni Darubini Kali.
Darubini Kali, yeah.
Kwanza ni haina muda mrefu ndio iko hot. Kila mtu anaipenda. Sio? Unakumbuka kile ambacho tulikuwa tunakifanya kipindi kile, na mimi nimetokea pale niko jukwani, Sugu kapanda, sijawahi kusikia chips zikikaangwa kiasi kile. Kwa sababu yani ilikuwa ni ukipigwa mstari ukijibu ni chips.
Yeah.
So ni chips, tulishiba sana siku ile chips.
Noma, noma.
Afande alistahili kwa jinsi ambavyo alipanga kete zake za ile nyimbo.
Yeah, I got you.
Yeah.
Yeah. Wale kwa msikilizaji ambao hujui jamani, chips zikikaangwa maana ni shangwe, yani shangwe ni kwa hiyo kama chips bwana noma sana. Asante sana bwana. Ditto anakubaliana na hilo. So yeah. Huyu Juma Mjivuni huyu bwana umemtaja na anaonekana alikuwa ni kiungo muhimu sana. Lakini inasemekana uwepo wako wewe, uwepo wenu nyinyi, maana nyinyi ndo mlikuja kama ika shift ile kutoka Ghetto Boys kuja Watu Pori.
Kwenda Watu Pori.
Yaani ikawa kama nyinyi ndo sababu za mmekuja vijana wapya, ikaonekana kwamba hao wengine hao sasa wanataka kutuzingua, wakapigwa chini, mkaendelea nyinyi.
Bahati mbaya kupigwa chini ni wao waliamua kutaka kufanya vitu vyao wenyewe. Unajua kwenye hizi groups kuna mitibuano mingi sana.
Okay. Mitibwa, yeah.
So nitumie tu lugha kwamba walitibuana. Walitibuana wao wakaenda wakaamua wafanye kazi wenyewe. Na nakumbuka kuna wimbo waliutoa uliendaenda vizuri. So na sisi tukawa tumebaki na Afande. Koba akawa amerudi kwa sababu Koba alikuwa kaondoka. Kipindi naingia Koba na kipindi mimi naingia Koba alikuwa katoka, hayupo. So unajua ndio hivyo, na mimi nikapata upenyo hapo hapo. So Koba akarudi. Alivyorudi ndio tukaanza Watu Pori, ambapo sasa tulikuwa tunatengeneza album ya nyingine ya Afande ilikuwa inaitwa Nafsi ya Mtu.
Yeah, nafsi ya mtu ya.
Ilikuwa album nyingine ya Afande. Kwa hiyo sisi hatukusababisha wao watoke, waondoke. No, ni wao waliona kwamba tunaweza kufanya wenyewe sisi kama sisi. Ghetto Boys, Afande ilikuwepo, Ghetto Boys ilikuwepo. Afande akawasaidia kwenye ile crew yao, na mimi nilipoingia pia nilikuwa sehemu ya hiyo. Ukiweka kwa jumla sasa tukipanda stage ilikuwa ni tunaitwa Ghetto Boys na Afande Sele, na mimi ni momomo, si ndio? So walipoamua kufanya mambo yao wenyewe, ndo Afande alipotengeneza ile crew ya Watu Pori ambayo tulikuwa mimi sasa, yeye, Koba, alikuwa kuna mtu anaitwa Ballet, kuna watu wengine kama wawili watatu ambao walikuwa katika hiyo crew. Yeah.
I say Fantastic bana. Basi watu wakawa wanasema kwamba bana jamaa akawatupa.
Walitoka, walitoka. Walitoka.
Okay. Watu Pori. Hivi ili ilikuwaje ili Watu Pori mkaja na hilo jina?
Kwa sababu Afande alikuwa anajiita nyani mzee. Afande alikuwa anajiita nyani mzee, anakwambia alikuwa anatumia neno gani kwamba msitu mpya si nyani wa zamani. Alikuwa na neno lake, unajua Afande Sese anajua namna fulani hata sasa hivi.
Nyani wapya msitu ule ule.
Nyani wapya msitu ule ule.
Msitu ule ule.
So unajua Afande hata leo ukimwangalia anasema niko pori la Simba huko.
Pori la Simba.
Niko wapi? So kwa sababu
Afande anajivunia
anajivunia ile nani
anajivunia kile kinachoitwa ushamba.
Yes, ni mtu wa asili asili.
Mshamba.
Yes. So kwa sababu tunatoka Morogoro na ukiona Morogoro ilivyokuwa na ile milima, misitu, so ilikuwa inaakisi eneo ambalo sisi tupo. Nadhani ndio Afande akachagua tuitwe Watu Pori aka Washamba.
Washamba.
Na tulikiwasha.
Na wazee Na wazee mkalibeba.
Yes, sana. Tukalibeba, tukatengeneza wimbo wa kwanza. Tafadhali ndugu yangu usinichukie.
Usinichukie, yeah.
Kama kuna makosa naomba tusameane.
Fantastic kabisa.
Ile verse mimi niliandika Mtwara, gari imeharibika.
Usinichukie.
Verse yangu ile bila kuchocha kunikumbuka moto wa waki.
Mnipe kidogo hiyo. Ilikuwaje? Fantastic verse kabisa ile.
Ile mimi niliandika Mtwara, tulikuwa tunaenda katika show. Ile show haikwenda vizuri, tulipata kama watu watano.
Duh.
Baada ya kuvuka mto Nangurukuru siku mbili. Sasa Mtwara sio hivi, unaenda na ndege, unaenda na gari, si mpaka umefika kule. Sisi kipindi kile unalala pale katikati ya Nangurukuru pale, kuna vifisifisi unavisikia huko nini, mnakula kula samaki. So tumefika Mtwara, show haikwenda vizuri, tulipata watu watano tu, lakini nakumbuka Afande tulipiga show kama kuna watu 200 mle ndani au buku.
Bwana.
Bonge la show. Sasa katika kujichanga changa sasa, unajua enzi hizo ni poli kwa poli. Sasa jamani, hatuwezi kurudi Dar hivi.
Da, noma sana.
Twendeni Newala. So kuna usafiri tukadandia, ule usafiri ukaharibika. Nakumbuka tumesimama sehemu, nimekaa chini ya mkorosho. Ndio najua mimi verse yangu bado sijaandika. Ndio nikaanza kuichora ile bila kuchocha kuni kumbuka moto wa waki na maana bila mchochezi basi ugomvi haufanyiki.
Sasa kwa
Sasa kwa nini uchochee? Ndio nikaiandika pale Mtwara na kwenda kuirekodi. So Watu Pori ndo tulianzia, tulikuwa katika hizo mishemishe yetu tulivyoanza ilikuwa ni hivyo. So wimbo wa kwanza ulikuwa huo, lakini Watu Pori ilijengwa wakati wa kutengeneza album ya Afande ambayo ilikuwa inaitwa Nafsi ya Mtu. Yeah, ambao ndani mle aliyekuja na idea ya Usinichukie alikuwa ni Koba.
Nafsi ya mtu, okay.
Koba ndo alikuja na ile tafadhali ndugu yangu usinichukie, kama kuna makosa naomba tusameane.
Tusameane, yeah.
Alikuja nayo Koba ile chorus. So mimi nikaandika verse yangu, Afande akaandika verse yake. So tulikuwa tunafanya kazi hivyo. Yeah. So ilikuwa ni kwenye kutengeneza album ya Nafsi ya Mtu ndio Watu Pori ilipokuja. Darubini Kali ile album Ghetto Boys.
Ghetto Boys, yeah.
Nafsi ya Mtu, Watu Pori. Yes. Yes.
Sawa, yeah. Kwa Afande hapo alikuwa akishabadilisha familia hapo.
Yeah, ana change.
Kutoka familia moja ya Darubini Kali huko akaja anatayarisha album nyingine ikawa ni familia mpya.
Watu Pori.
Bana.
Yes.
Sio mchezo bwana yani. Kumbe ilikuwa ipo watu wasikuchukia, lakini ipo katika wakati fulani hivi wa shida pia.
Ambao ni kitu cha kawaida katika hustles.
Of course kwenye hizo hustle.
Ni kitu cha kawaida. Kwa sababu unajua zamani unaweza kukuta labda promotion haijafanyika vizuri, sio kwamba ukubaliki.
Yeah.
Tena nakumbuka Afande alitoka kuwa nani mfalme, kitu kama hicho.
Mfalme. Ndo kipindi hichi hichi yani ya.
Hiyo sio ni promo tu haikufanyika vizuri, kwa sababu tulipotoka pale kwenda hizo Newala, Tunduru, nyomi la hatari.
Bana.
Tukarudi Dar vizuri tu.
Bana.
Tukarudi Dar vizuri tu. So kwenye zile hustle ndio mimi niliandika huo wimbo wa tafadhali nani bila kuchochea kuni verse niliandika huko.
Hiyo verse Bana. All right. Kuna zile ngoma ambazo unaweza kupick.
Yeah.
Ukiniambia bana, kwenye wimbo nani kambaya, anasema huyu. Lakini huu ni wimbo ambao siwezi kupick kabisa.
Huu tulikomaa.
Koba alifanya
Alipiga vitu vya hatari.
yeah.
Afande akapiga vitu vya hatari. Mimi sina tabia ya kujisifia.
Mimi ndo nimekwambia sasa ulipiga vitu vya hatari. Umeona bana?
Amina, amina, amina.
Yaani hapo uliendeleza ule udito ambao tulikuwa tumeshaupokea tayari.
Amina.
Kwamba bana, Ditto tayari tushaupokea tayari. So Ditto, this one sijui bana namna ambavyo ilikuja ikapokewa, Ilivyofanya vizuri pia na ulikuwa unanisimulia hapa tukiwa off mic, ananiambia ilikuwa inaondoka na kijiji, na nikwambie tu hata pale kwenye Bongo Flava Ona pale Iliondoka na kijiji.
Iliondoka na kijiji. Hii ina tabia hizo toka enzi hizo.
Yeah.
Unajua wimbo ulikuja baada ya kuwa tumetoa Dunia na Mambo, tumetoa Usinichukie, nini ile Darubini Kali na Dunia na Mambo, ilikuwa inahitajika goma jingine ambalo likija kweli litaondoka na kijiji. So ulipokuja wimbo ulipokelewa vizuri mno. Nakumbuka mpaka leo, unajua mimi nakumbuka sana chips zilipokuwa zinakaangwa. Nakumbuka kuna show moja Leaders, ndo tuliupiga wimbo wakati nafikiri ndo show ya kwanza kwa Dar es Salaam. Mapokeo yake. Afu sisi kipindi kile watu walikuwa wanatupenda kwa sababu Afande alikuwa na rasta na mimi pia nilikuwa na rasta. Nilikuwa na virasta vyangu baadaye nilivitoa.
Yeah, sure.
Hata mashabiki zetu walikuwa wanakuja na bendera zile za Jamaica, za Ethiopia, yani ile urasta rasta ule. So nakumbuka na wakati wimbo tunaupiga na ukiusikia unajaa Rastafari nyingi sana, wagwa nini na vitu kama hivyo.
Wazee wa Kingston.
So kwenye ule uwanja pale Leaders walipojua kwamba watu pori wanakuja, so pia walikuja na hizo bendera za kirasta, marasta wengi sana wa kutosha.
Marasta kibao.
So nakumbuka nilivyokuwa naziona zinapepea na kati tunalipiga ili dude na shangwe ambalo lilikuwa linatoka.
Okay.
Lakini pia wimbo kabla haujatoka, tumeurekodi upo studio, P-Funk alikuwa anatumia muda mwingi kuandaa muziki, kutengeneza muziki wake, sio? Tulikuwa tuna kabla tujaimba Darubini Kali ama nyimbo nyingine, Afande anawaambia tu tulieni. Mimi na Koba tunaimba hii verse yangu hii. Tunafanya acapella. Sikumbuki kama kuna siku tushai kuimaliza. Ilikuwa ni katikati tu, shangwe linavuruga kila kitu.
Watu wanakaanga chips vibaya.
Shangwe linavuruga kila kitu. Na hiyo ilikuwa ni moja ya nilipokuwa THT, moja ya kitu ambacho marehemu Ruge kilikuwa kinamvutia ilikuwa ni verse ya Usinichukie. Tulipokuwa tunaiimba pale.
Acapella.
Alipenda sana. Kuna kipindi alisema nilitamani kipindi kile kile ndio mwanzishe nyinyi THT. So alikuwa anapenda jinsi ambavyo tunafanya, Koba anaimba sauti ya chini, mimi naimba sauti ya juu na maneno yalivyopangwa.
THT, okay.
Siku ya wimbo hauna beat, hauna nini, tulikuwa tukiuimba acapella, chips zinakaangwa za kutosha.
Za kutosha.
Yeah. So ni wimbo ambao ulipokelewa vizuri mno na watu. I think kwa sababu kwanza ya ujumbe wake na jinsi umeimbwa pamoja na P-Funk alivyoutengeneza. So ukawa wimbo mkubwa, mkubwa sana, mkubwa sana.
Sahihi kabisa.
Yeah. Na upo mpaka leo, hata mimi nikilisikia mpaka leo naona alichuji limo tu. Limo.
Usinichukie, yani ni bonge la ngoma yani kusema kweli, ambalo kusema, kama ambavyo linajitosheleza.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Okay. So when this song ilipokuwa ipo hapo kwenye kilele hapo, Baadaye sasa ndo zikaanza sasa tetesi kwamba bwana Ditto, maana hapo sasa uwezo wako mshakuwa umekuwa mkubwa. Umeona bwana. Kasemekana bwana Ditto sasa vurugu zimetokea hapo, Ditto anatakiwa Bongo Records, kwa hiyo na Afande hataki wala wala.
Hiyo umeipataje?
Ndo story hizo kwamba ndo hivyo bwana, story bwana Ditto bwana anatakiwa Bongo Records, Afande hataki.
Umeni surprise.
Vurugu zikaanza hapo, watu pori kwa iko mashakani hapo. Hebu nieleze huu mkasa ndugu yangu.
Nimekuwa surprised umepataje hiyo, kwa sababu I think naijua mimi.
Ndo hadithi. Hatunazijua, inabidi ndo hivyo.
Unajua kwenye maisha siwezi kusema Afande alikuwa hataki. Unajua kila mtu ana mtazamo wake kwenye mambo.
Yeah.
Labda yeye alikuwa anaona muda bado, lakini ni kweli mvutano ulikuwa mkubwa sana nilipotoka Dar es Salaam na biti ya Ulibisha Hodi. Ile Ulibisha Hodi mimi nikafungua, kwa sababu nakumbuka hata ile nilitumia muda mrefu sana kujishauri kwenda kumwambia Afande naenda Dar es Salaam Bongo Records kuchukua instrument, nitarudi nazo hapa kufanya mazoezi.
Hodi kufungua, yeah.
So nikaenda nikamwambia, nikajikaza.
Maka ilibidi uje mjini lakini uende ukafanyia mazoezi huko.
Lakini mazoezi nafanyia nyumbani kwa Sele.
Yeah.
So nilipokuja Dar es Salaam nimechukua beat zangu, nimerudi pale. Ise nyumba ilikuwa ya moto sana. Nakumbuka Katika kitu unajua mimi nampenda sana Tunda toka mdogo.
Yeah.
Tunda mimi ni kama mtu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Mpaka leo tukiwasiliana, tukizungumza ni kaka vipi, kaka vipi, si ndio?
Sawa sawa kabisa.
Nakumbuka kuna situation nilipitia pale, nilikaa peke yangu sehemu kwenye kona, mtu peke yake alinifuata na kukaa na mimi, alikuwa ni Tunda.
Mashallah.
Kadogo, kanatembea kadogo.
Okay. Yeah.
Hawezi kujua kwa sababu alikuwa mdogo sana. Na ile picha nimeishi nayo kwa miaka mingi sana. Kwa sababu kiukweli hali yangu ilikuwa ngumu sana. Baada ya kutoka na hii instrument ya Ulibisha Hodi nafanyia mazoezi pale na Koba.
Yeah.
Yaani bora afande akaona watoto msinichezee. Si ndio? Kwa hiyo kuna hali fulani nilipitia, haikuwa nzuri.
Moto uliwaka.
Moto sio moto wa kuambiwa wewe vipi? Jenga, toka. Lakini kuna namna unakaushiwa mpaka unasema kiukweli, hii ngoma nzito. So kuna unyonge fulani uliniingia.
Yeah.
Kuna sehemu nilienda kukaa, nakumbuka mpaka leo picha je kunitoka kichwani mwangu. Mpaka naondoka nafanya haso zangu nyingine, nilikuwa namkumbuka Tunda kila siku.
Yeah.
Kwamba nakumbuka Tunda kipindi nimekaushiwa na kila mtu ndani. Na hii sisemi kwa ubaya, ni story ambayo nadhani kizazi inabidi kijue, watu inabidi wajue.
Okay. Kijue.
Haya mambo ujue yanabaki kwa muda mrefu, watu wanajifunza.
Yeah. Yeah.
Na sikuchukia ile situation hata kidogo baadaye. Heshima yangu kwa afande inabaki vile vile. Watu wasitafsiri hivi vibaya.
Vile vile, of course. Tunda tumekuwa naye juzi hapo kwenye Bongo Flava On hapo na nini, yeah.
So yeah, so Tunda alipokuja kwenye ile kona ambayo nilikaa, naikumbuka mpaka leo, kwenye kochi la kijani la Sele, kuna sehemu huku ukikaa unakuwa uko yani kama kuna kakona hivi. Nakumbuka Tunda aliniona, akaja akakaa na mimi, ananiweka busy, ananiongelesha ongelesha. Ile kitu mimi kwangu ilikuwa ni kubwa mno.
Inakupa
Maisha nilipokuwa naendelea na mambo yangu kila siku namkumbuka Tunda kwenye hiyo issue.
Tunda, okay, mashallah. That's great lakini.
Yeah. So kwa hiyo ni kweli nilipotoka wakati tunaanza sasa, unajua sio kwa nia mbaya.
Yeah, sure.
Unapokuwa uko katika hatua fulani ni lazima ukue uende kwenye hatua nyingine, na hilo sio jambo baya, si ndio? But naheshimu hisia za hata wewe. Kama mimi nina kitu tofauti nafikiri, wewe unafikiri tofauti, watu wananijua mimi ninavyoishi nao. Naheshimu wewe mawazo yako.
Mawazo ya
So yani na appreciate ukinifikiria kwamba huyu muda wake bado, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi kipindi kile nilidhani kwamba nahitaji sasa kupata, wenyewe kwenye football wanasema kupata changamoto mpya.
Pia, yeah.
So niliona kwamba nimefanya album na Afande ya Darubini Kali, nimefanya album ya Nafsi ya Mtu na Afande. Nahitaji kutafuta namna ya kujitengeneza sasa na mimi nianze safari yangu ya kwenye muziki. Sasa kama unajua, kama baba unapokuwa nyumbani, baba yule mtoto wa mwisho unadekezwa, sio? Unapomwambia kwamba mimi nataka kwenda kujitegemea, anakuambia unaenda kujitegemea nini wewe, kila kitu kipo hapa.
Kipo hapa ya kweli.
Wewe kaa nyumbani ule. Unajua zile familia zilivyo. So mimi Afande uamuzi wake ule niliuchukulia hivyo.
Yeah.
Ni baba ambaye anang'ang'ania mtoto wake abaki nyumbani, lakini mtoto anaona hapana, ngoja mimi nika hustle.
Nyumbani, yeah.
So ni kweli unachokisema. Ndio maana anasema hii umeisikia wapi? Kwa sababu ndio ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo.
Ndio hivyo, tafiti za hapa na pale, si unajua eh?
Uko vizuri.
Tafiti za hapa na pale ndo zinatupeleka huko. I say, sema ni very interesting story ambayo pia inatupa mafunzo.
Uko vizuri sana. Yeah.
Na jambo zuri kuliko yote ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uhai kiasi ambacho sasa hivi watu wazima na stories zinaendelea. Ingekuwa unajua, ingekuwa mtu kaishia njiani hapo, ungekuwa unabaki na regret.
Yeah, na ni kwa sababu nimeomba muda mrefu kuyasimulia yana yes. Yes.
Lakini bado ilikuwa iko nani kabisa. And I saw that ulipost show yake ile, Afande akakuandikia ujumbe pale mzuri kabisa pale, nakumbuka juzi kati hivi.
Yeah.
Yeah, so it's all love bwana.
Yes, yes. Yes. Mimi na Afande tuko vizuri sana.
Yeah, sasa upande wako tuna uskip kidogo.
Tuko vizuri.
Upande wako wewe na bwana Koba sasa. Mkaingia Bongo Records pale.
Yeah, tukaenda pale tukapewa biti za kutosha.
Yeah.
Tukatengeneza wimbo wa kwanza Ulibisha Hodi.
Ulibisha Hodi.
Ulibisha Hodi mimi nikafungua moyo wangu nikakupatia.
Yeah.
Ule wimbo niliuandika toka niko kwa Afande.
Ehe.
Niliuandika mimi chorus yake na ile verse ya kwanza.
Okay.
So tulipokwenda kule P-Funk akapiga biti mbili tatu hivi. Mimi nikaigusa hiyo Ulibisha Hodi kwenye biti mojawapo. Ile biti, unajua nyimbo, zamani nyimbo unatengeneza Unaenda unaimba chorus, instrument inatengenezwa, sio?
Yeah.
Lakini kipindi kile wakati tunafanya Ulibisha Hodi ni wimbo ambao tulishautunga, lakini tulipoupiga katika P-Funk alipotusikizisha zile beat, tulipoupiga ule wimbo ukavaa. Yeah, so nikawimba ule Ulibisha Hodi mimi nikafungua kwenye beat pam paran tam tam pam param pam.
Kafungua.
P-Funk akasema hiyo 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 hiyo.
Hiyo hiyo mzee.
So akatupa beat, tukarudi zetu. Alitupa beat nyingi. P-Funk alitupa beat kama 5 au 6 hivi.
Okay.
So tukaenda kuanza kuzifanyia mazoezi. Baadaye tukarekodi, tukatoa wimbo wa kwanza huo wa Ulibisha Hodi.
Ulikuwa unaanza kutambulika kwa jina la Lameck Ditto ama Lameck D, yani ile kutoka Ditto sasa, kutoka pale dogo Ditto Ditto, alafu ulipofika hapa nini kilisababisha hii mabadiliko haya?
Ikaja Lameck. Ni Chidi. Chidi alinishauri. Akanambia mwanangu sikiliza, tu change jina.
Okay.
Nikamwambia haina noma. Akaniuliza hivi jina lako jingine ni nani? Nikamwambia mimi bwana nimebatizwa kwa jina la Lameck. Akanambia basi Lameck D. Kwa hiyo tulipotoa huu wimbo wa Dar es Salaam Stand Up, akaandika kwenye wimbo pale kwamba ni CHIDI BENZ featuring Lameck D.
Lameck D.
So ikawa inaenda vile na mimi nilikubali, nilipenda.
Okay.
Ndio maana nikaendelea nayo mpaka leo.
Okay.
So Ditto mpya ambaye alizaliwa baada ya lile saga na rumba nililokuambia.
Baada ya Mbiringe.
Mbilinge mbilinge ambazo ni muhimu kuzipitia kwenye maisha.
Yeah, of course. Ndo maisha yenyewe. Yeah.
So aliyekuja Ditto mpya ndo akawa sasa kutokea hapo Lameck Ditto.
D.
Watu wanajua labda nimejipa hilo jina kipindi natoa hizi wapo.
Okay.
No.
Yeah.
Aliyenipa hili jina ni Chidi. Basi kuanzia leo tutatumia Lameck D.
Chidi Benz. Okay.
Yeah.
Shout out to CHIDI BENZ, mwanangu mwenyewe. Bwana Chidi, inabidi tukutane. Hebu chagua mwenyewe, tukutane kwenye The Classic ama kwenye Hip Hop Corner. Chagua mwenyewe kwa sababu tangu utoke kitambi hicho cha Baraka, kinaitwa kitambi cha Baraka hicho, basi hatujaonana. Kwa hiyo inabidi tukutane tena ili tuzungumze mawili matatu inshallah. Bwana, kabla hatujasepa hapa na kukumbusha kwamba promotion ya Shinda Ndinga na Pigabet ipo na bwana, kuna vitu vingi, zawadi ziko nyingi sana, lakini mwishoni kabisa lazima mtu mmoja alambe IST. Na hii ni rahisi tu, unajisajili, unaweka mzigo, kisha unacheza kwa kuweka bashiri zako kwenye michezo unaopenda, au unaweza ukacheza kasino moja kwa moja na utaingia kwenye draw ya kila wiki na kushinda smartphone. Usisahau kuna cash out, win booster ambazo zinaongeza nafasi zako pia za kushinda zaidi. Kwa wateja wa Yas, najua kutakuwa kuna suala la TV hapo na ni smart kabisa television, unaweza ukajishindia sambamba na simu pia. So make sure bwana, haupitwi na haya ambayo nimekutajia hapa kutoka katika promotion ya Shinda Ndinga na Pigabet. Bana, sasa ndugu yangu Lameck. Sasa hivi naanza kuita Lameck sasa, sikuiti Ditto tena. Mwaka tu tunavyoenda tunaenda kwa process. Mimi na wewe inabidi tutakutana tena next week.
Ah, kabisa.
So kama next week utaangalia, lakini lazima tupige part 2. Hapa tumemwangalia Ditto wa watu pori, Ditto wa yani story fulani hivi za Morogoro zaidi. Hatujamwangalia Ditto ambaye alikuja kusimama sasa as a solo artist.
Yeah.
Kwa hiyo sijui lini utapata muda, lakini tutawasiliana.
Tutawasiliana tu tuipange.
Mimi sina shida. Ukitaka next week tunapiga part 2. Jamani Ditto si mnamuona? Ameenea show nzima masaa 2.5 tumezungumza hapa, hatujamaliza, hatujacheza hata wimbo wake mmoja akiwa solo. Kwa hiyo next week kama upo muda utaniambia, kama sio next week, maka najua wakati mwingine safari za hapa na pale, au sio?
Sawa. Yeah.
Lakini kwanza ngoja nikuchangamshe kidogo bwana Ditto, au unasemaje rafiki yangu?
Haina shida. Zile challenge zako. Kuna moja niliiona hapa katikati. So uliponiambia nakuja nikasema zile challenge za Salehe.
Ndio. Ndio, sawa. Bwana, ngoja kwanza nimcheki hapa Ditto. Ditto uko fresh eh?
Niko vizuri.
Sawa bwana. Bwana, tunakwenda kwenye challenge yetu ya leo na mtaalamu kabisa Ditto. Uko tayari?
Niko tayari. Naruhusiwa nyingine niseme hizo siwezi.
Haya, poa. Kuna zote unatakiwa ujibu. Ndio maana inaitwa chagua moja. Hii ni mida ya lawama na Ditto. Hii itakuwa ni part 1 kwa sababu Ditto anarudi for part 2, lazima arudi, hatujamaliza kabisa interview na yeye. Kwa hiyo hii ni part 1 ya Ditto. Tunaanza Ditto. Uko ready eh?
Niko ready.
Barnaba au Amini?
Alafu yule kichwani mwangu nilihisi ndio swali la kwanza utaniuliza.
Ndio.
Na ni gumu mno kwa sababu wote ni ndugu zangu.
Yeah.
Na wote ni watu ambao nimekaa nao kwa muda mrefu.
Twende tu. Amini au Barnaba? Let's go. Ditto.
Huwezi kunibadilishia hilo?
Hapana. Chagua moja. Alafu unamaliza dakika zangu, dakika zinaisha. Unaona DJ anaingia au DJ DK anaingia.
Swali gumu. Okay. Okay.
Haina cha okay. Barnaba
Unajua watu ukikaa nao muda mrefu unakubali kazi zao na nyimbo zao wote wawili.
au Amini? Ditto rafiki yangu tulimpiga fine hapa Lady Jaydee kwa sababu ya kukwama kutaja hapa. Kwa hiyo sitaki mimi nikupige fine.
I see. Okay.
Tuwezetu. Amini, Barnaba.
Naenda na Barnaba atanisamehe ndugu yangu, naenda na Amini.
Haya, sawa. Imeisha hiyo. Number 2, Mwasiti au Vumilia?
Da.
Haina cha dada.
Sijui maskini naikubali kweli ile ngoma.
Sijui maskini au nini.
Wanasema hivi.
I love that song pia. Afu Dachita anakuangalia tu.
Bwana we, bwana we, akiniona yule atakao wewe.
Tenzetu. Mwasiti au Vumilia?
Okay, Vumilia atanisamehe, naenda na Mwasiti.
Okay, Mwasiti, sawa. Producers, Ima the Boy ama C9?
Ima the Boy. Sina ni mwanangu atulie.
Haya. Number 4, C9 ama Tudi Thomas?
Tudi Thomas.
Okay. Mwasiti tena ama Lina? Mwasiti ama Lina? Let's go.
Okay, naenda na Lina hapo.
Lina. Haya, poa. Diamond Platnumz au Alikiba?
Alikiba.
Okay, here we go. CHIDI BEENZ ama Lord Eyes?
Chidi.
Okay. Kidumu au Peter Msechu?
Kidumu. Msechu mwanangu.
Umemua Msechu?
Msechu huyu aniache. Uzuri Msechu anaelewa, hata nikikutana naye nitamwambia mwanangu, Kidumu achana naye.
Okay. Okay. Msechu tena au MC Koba?
Msechu.
Msechu. Ya mwisho kwa leo kwenye mida ya lawama, Makamua ama QJ?
Makamua na QJ. Kama walikuwa naenda sawa sana.
Yeah, chagua moja.
Okay, QJ.
QJ. Asante sana Ditto, leo tumetumia zaidi ya masaa mawili lakini tumepiga part 1 tu. Kwa hiyo kama ambavyo nilikuomba, naomba tukiondoka hapa, ukishakaa nyumbani na familia ukitafakari vizuri utaniambia tunaendelea part 2 next week ama kwa sababu wewe mwenyewe umeona hatujamaliza na wala yani hatujafika hata nusu ya safari yetu.
Na mambo ni mengi sana. Yaani sana.
Sawa eh? Kwa hiyo inshallah mimi nakuomba ukitafakari utuambie. Msikilizaji wote niambie unamtaka Ditto arudi next week ama arudi lini, kwa sababu stori zake ni tamu na zimenoga sana. Na ili kukuonyesha kwamba Ditto ana vitu vingi sana, nitacheza wimbo ambao hapa wala sio huo ambao mnaufikiria, lakini ni moja kati ya nyimbo zake muhimu zaidi Ditto tangu aanze mziki. Inawezekana ikawa wengi mnauchukulia poa sana, lakini tunapozungumzia uzalendo basi Ditto bana anakuwa ni mzalendo. Huu wimbo unaitwa Nchi Yangu.
Sana. Amina.
Tuwe tunausikiliza muda wote, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi na mambo mengine, basi ni wimbo wa kutafakari sana, unaitwa Nchi Yangu. Sasa ndo naumalizia hapa ili kusudi part 2 tupate nafasi pia kuzungumza.
Tupite kote huko.
Huu ni wimbo wako bora, chukua kutoka mbinguni, mmoja kati ya wimbo wako bora kutokana na ujumbe ambao uko hapa.
Thank you. Thank you.
Asante sana, mpaka wakati mwingine. Jiandae kusikiliza ngoma reggae. DK in the mix yuko ready ndani humu, basi jiandae.
Bonge la.